Oh yeah, e bwana, mambo ni aje, mambo ni vipi mtazamaji wa Global Online TV, it's another time. So tunaendelea kama kawaida ndani ya mastori ya town kukuletea ni kitu gani ambacho kinaendelea ku happen, celebrities yupi na yupi amefanya nini, wameingia wapi na wamezungumzia nini, ama ni vipi? Hiyo ndo kazi yangu kubwa. Go by the name Lady T. Karibu sana kuweza kupata mastori yale mazuri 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 ambayo yanaendelea kufanya vizuri this time, ama ni vipi? So leo tutabonga na star mmoja hivi ambaye anafanya vizuri kwenye harakati zake za maisha, lakini pia huyu hapa anatokea kwenye upande wa Bongo Movie. I hope utamjua na nahisi tayari umeshaanza kumjua ni nani, au sio? Kiukweli UWOYA pesa inaongea. Maisha yake ambayo anaishi ni kufuru na gumzo. Yani ameendelea kuzua gumzo, ama ni vipi? So this time tumeamua tucheki na UWOYA kutokana na jinsi ambavyo maisha yake anavyoendesha. Ni kitu ambacho kimeonekana kustajabisha kwa namna moja ama nyingine. So today ndani ya Mastori ya Town nimeamua nikujie na mwanadada huyu hapa. Pesa inaongea, ndivyo unavyoweza kusema kutokana na maisha ya kufuru ya mamilioni ambayo inafanywa na star huyu mkubwa kabisa anafahamika kama Irene Pancras UWOYA. Ama ni vipi? Uchunguzi wa gazeti la Risasi Jumamosi umebaini kwamba UWOYA ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie anateketeza mamilioni ya pesa kwa kulipa mjengo wake wa ghorofa la kifahari ambao anaishi kwa sasa pale Masaki. Ama ni vipi? Right now anafahamika kama UWOYA wa Masaki, UWOYA ambaye ni star wa tamthilia ya Sarafu. Ama ni vipi? Anaishi ushuani sana huyu mwanadada kwenye ghorofa ya matata sana iliyopo Masaki jijini Dar es Salaam, na kwa sasa amepewa jina la UWOYA wa Masaki na baadhi ya mastaa wenzake. Yani mpaka mastaa wenzake wameamua kumnyoshea mikono juu kutokana na maisha ambayo anaishi, very classic. Kiasi kwamba mpaka wameamua wenyewe kuanza kupenda ama kutamani. So chanzo cha gazeti hili kwenda kumfungia kazi, gazeti la Risasi Jumamosi kwenda kumfuata mpaka nyumbani, ni kuhusiana na tetesi ambazo zilisambaa kuwa mwanamama huyu amefulia this time, na amefulia mbaya na ana madeni kila kona. So lakini baada ya kupatikana, UWOYA ameamua kufunguka kuhusiana na hilo na pia kueleza anavyotumia pesa ndefu kulipa ghorofa analoishi hilo la kifahari huko Masaki. Ama ni vipi? So kwa UWOYA ambapo pia ni star huyo alikanusha vikali kutofulia kwake, na hizo taarifa pia alisema kwamba si za kweli, na akionesha maisha ya kifahari ambayo anaishi kwa sasa. Mwanadada huyo mwenye umbo la kujivunia sana, lakini pia kuvunja shingo za wanaume wa Kware, alipoulizwa kuhusiana na tetesi hizo za kufulia, alicheka kwa dharau na kusema kwamba yeye bado hajafulia, na kama ambavyo watu wanasema na kuzungumzia, mimi kwa sasa hivi bado kabisa sijafulia. Hii ni nukuu ya UWOYA inasema hivi, huku akiwa anacheka: nadhani ninyi mtakuwa mashahidi wa maisha ambayo ninaishi hapa kwa sababu mmefanikiwa kuingia hadi ndani kwangu. Unajua kuna baadhi ya watu hawapendi kabisa maendeleo ya wenzao, ndio maana kutwa wanasema watu vibaya mitandaoni. Mimi sijafulia na haitatokea mimi kufulia. Ninawaruhusu mwingie hadi chumbani kwangu muone ni jinsi gani ninavyoishi. Nimekuwa kimya mitandaoni kwa muda kwa sababu akaunti yangu ya Instagram ina matatizo ambayo bado yanashughulikiwa. So hiyo ndo statement ambayo aliweza kuitoa baada ya hizo shutuma ambazo zilikuwa zinamkabili baada ya kuulizwa na gazeti la Risasi Jumamosi baada ya hilo. So ndo hayo majibu ambayo ameyatoa kwamba bado yuko vizuri na hategemei muda wowote yeye kufulia, bado yuko vizuri. Na akaulizwa kwamba vipi kuhusiana na kushindwa kulipa ada ya mtoto, maana pia hilo liliongelewa sana.
Kutokana na mtoto huyo kusoma kwenye shule ambayo ni first grade naweza kusema nchini Tanzania, shule ambayo unalipa gharama za juu zaidi. So moja ya mambo ambayo anasema sana na wananzengo ni pamoja na mwanamama huyo kushindwa kulipa kodi ya kijana wake Krish ambayo ni shilingi milioni 35, ambapo anasoma katika shule ya Fez Boys. Ama ni vipi? Hivyo kumfanya mtoto huyo ashindwe kuendelea na masomo yake. Akajibu hilo swali, akasema kwamba ninyi mmefika hapa nyumbani muda mrefu, mmemsikia Krish kama yupo ndani? Mwanangu hayupo kabisa hapa, yupo shuleni na sijashindwa kabisa kulipa hiyo pesa, na watu waache kuongea ovyo. Umenielewa eh? So hilo ndilo ambalo amejibu mwanadada huyo kwamba watu waache kuendelea kuzungumza ovyo kutokana na kwamba yeye bado hajashindwa kulipa kodi ya mtoto wake na anaendelea kusoma vizuri kabisa. Na kama hiyo pia haitoshi, gazeti hili la Risasi Jumamosi lilibaini kwamba Uwoya analipa kodi ya nyumba ya dola za Kimarekani sio chini ya 1800 dola za Kimarekani. Hii ni sawasawa na zaidi ya shilingi milioni 4.2 za Kitanzania. Umeelewa hiyo eh? Yaani ni dola za Kimarekani 1800, zaidi ya shilingi milioni 4.2, sorry, za Kitanzania, na kwamba analipa zaidi ya shilingi milioni 50, si ndio? Ukijumuisha hizo. Vipi kuhusiana na swala hilo? Ni kweli amesema kwamba hapa amepanga na analipa dola za Kimarekani 1800, na mpangaji anatakiwa alipe kuanzia miezi 6 na kuendelea. Chini ya hapo hawezi kupangisha hii nyumba. Alizungumza dada wa mapokezi katika nyumba hiyo ambayo anaishi mwanadada Irene Uwoya, na kuwa watu hawajui tu kwamba Uwoya pesa inaongea. Alimalizia na kusema hivi mwanadada huyo ambaye yupo pale reception nyumbani kwa Uwoya, nini anazingatia kile kitu ambacho kinakaa pale, si ndio? So design kama watu pesa wanazo hivi. Ukifikiria kwamba wewe bado una shida zako na nini, mitikasi na goma haiendi, so keep calm, just pray na wewe wakati wako utafika. Haijalishi unapata kwa namna gani, you never know. Kila mtu anajua mwenyewe anapataje pesa zake, lakini all in all, Uwoya mwanadada huyo amethibitisha kwamba pesa bado inaongea na anaendelea kupeta kama kawaida. So for more updates and information usisahau kusubscribe Global TV Online, ama ni vipi? Lakini pia tembelea kwenye ukurasa wetu wa Instagram pale, uka drop comment yako then ufollow, utakuwa haujaharibu kitu chochote. Mimi nafahamika kama Lady T. Till next time, bye bye, ndani ya Mastori ya Town.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.